Cawabe Media mbele yako ni shabiki wa Simba Sport Club, Sam Simba. Sam Kwema.
Kama kawaida.
Mungu awasaidia.
Nashukuru Mungu mwanangu.
Watu wanawapa 30% kule kwenye marashi ya karafuu.
Ya ushindi.
30% ya ushindi. 70 yote Berkane.
Au ni upande wa pili nafikiri labda. Lakini kwanza kabisa mtu akianza kutoa matokeo kabla mechi haijachezwa, sijajua labda anachukua baada ya matokeo ya awali mkondo wa kwanza fainali au la. Lakini kikubwa itakuwa ni mechi ambayo ni kombe. Kikubwa mimi nafikiri hii mechi bado iko wazi. Kulingana haya ambayo yameshatokea nyuma, tumeshayaona Simba huwa anafanya comeback. Sio swala la kukumbushana. Simba anapokuwa kwenye ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuna kitu ambayo anajitoa kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo mimi huwa kwanza na uheshimu mpira. Chochote kinaweza kutokea. Dakika 90 za kwanza zimeshakwisha, Berkane anaongoza goli 2, bado dakika 90 za mkondo wa pili wa fainali. Inahitajika nidhamu ya hali ya juu na sisi kwenda kufanya comeback ya goli 2 na kuweza kujihakikishia goli la tatu au na zaidi kuweza kubakisha ile kombe nyumbani.
Watu wakawa na ukakasi. Simba Sport Club no shoot on target. Goli tatu ni mlima mkubwa sana kwa Berkane. Berkane kwenye michuano hii mpaka anafika hapa hajaruhusu goli mbili kwenye mchezo mmoja, huku akiwa ameruhusu kama sio goli mbili basi goli tatu kwenye mashindano yote mpaka anafika hapa. Simba inabidi amfunge kuanzia goli tatu. Pengine itakuwa ni historia na uzito wa Berkane, ndio maana watu wakawa na ukakasi. Sam.
Yeah, mimi naamini historia huwa zinawekwa na ili zivunjwe. Na hicho kitu ambacho labda kweli Simba amecheza dakika 90 bila on target. Halina ubishi. Kwa hiyo ni jinsi gani ambavyo intensity ya wale mabwana kwao walikuwa iko juu na walikuwa wana uharaka, na hata ukiangalia interview ambayo kocha wangu Fadlu Davids ameifanya, akasema nikiweza kumaintain ndani ya dakika 20 ya kipindi cha kwanza mimi mechi nitakuwa nimeimaliza tayari, kwa sababu yule kocha ametokea Raja, si ndivyo? Ina maana alikuwa ni mpinzani wake, anawafahamu vizuri. RS Berkane ameishi Morocco zaidi ya miaka mingi, si ndivyo? Akiwa yeye ni makamu coach. Kwa hiyo ina maana tayari alikuwa ameshawafanyia analysis ya kujua ubora wao na udhaifu uko wapi, si ndivyo? Kwa akajaribu kuongea kwamba endapo nikiweza kumaintain ndani ya dakika 20 mechi nitakuwa nimeimaliza. Na ukiwaangalia RS Berkane kweli huwa wanafanya matukio sahihi sana ndani ya dakika 15 mpaka dakika ya kwanza mpaka dakika 20. Ukiwaangalia kwenye mechi nyingi wameshinda ndani ya hizo dakika. Na ukiangalia hata sisi ndani ya dakika hizo ndio tumekwenda kuhukumiwa. Baada ya pale kwenda kuwazoea, tukaenda tukarudi kwenye dressing room, kurudi tukacheza na back 3, tukafanya vitu sahihi na wakati sahihi, nidhamu kubwa, tukaenda mpaka dakika 90 tumefungwa zile goli 2 ndani ya dakika 20. Kwa yote mimi naamini Fadlu Davids ni kocha mzuri. Kuna vitu ndani ya mechi ile ambayo imetangulia mkondo wa kwanza wa fainali, kuna vitu ambavyo ameona vijana wake wapi walikosea, na naamini mechi hii ya pili kuna vitu tutakwenda kuvingamua na kufanya masahihisho katika mechi yetu. Mimi naamini Simba ni klabu kubwa. Tunajua mechi itakuwa ni ina attention, kutengenezwa kisaikolojia, kuhakikisha wanapewa maelekezo na kwenda kuyafanyia kazi na kuhakikisha zile nafasi, maana Simba ni klabu ya kwanza katika mashindano ya shirikisho inayotengeneza nafasi nyingi, lakini imeshindwa kuzikonvert kuwa magoli. Kwa hiyo mimi na uhakika katika hilo, Fadlu Davids amefanya kazi yake usahihi. Kwenye finishing ndo kuna shida. Kwa hiyo mimi naamini vijana wakishika maelekezo ya Fadlu Davids, mimi naamini kila mwana Simba atakwenda kuenjoy tarehe 25.
Sam, kuna swali hapa la kichokozi nataka nikuulize. Uwanja wa Benjamin Mkapa na Simba ukoje na uwanja wa Amani na Simba ukoje? Manake mara baada tu ya mchezo kupelekwa kule visiwani Zanzibar, washabiki wa Simba Sport Club kama imani yao yote ilishuka. Why uwanja wa Benjamin Mkapa mnajiamini sana? Nipe kodi.
Kwanza kabla sijafungua hiyo kodi, kitendo kwanza cha fainali kufanyika Benjamin Mkapa, faida yake kubwa kwanza tunakwenda kuujaza uwanja. Kila mwana Simba ambaye yupo ndani ya Dar es Salaam na karibu ya mikoa yetu sogee hapa akijua kwamba usafiri wa kutoka Dar es Salaam na Tanga ni siku hiyo hiyo baada ya mechi. Sababu mechi ilikuwa ni saa 10, saa 12 mechi imeshakwisha. Kwa hiyo uwezo kutoka Dar es Salaam kwenda Tanga ni rahisi, kutoka Dar es Salaam kwenda Arusha ni rahisi, kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya ni rahisi, tofauti na Zanzibar. Zanzibar mechi ikifika saa 12 wewe lazima ulale. Si ndivyo? Kwa hiyo hiyo mimi naamini kwamba ni faida ya kwanza. Ya pili ni watu wanakwenda kujiwekea historia. Tulishaambiwa kwamba kuna kitu kilikuja mwaka 93, tulikuwa hatupo. Lakini kuna kitu kwenye kichwa chako unaenda kujitengea mentality kwamba mimi nimemuona Mpanzu akiweka goli la tatu.
Si ndivyo?
Sam,
Nimemuona mtu kama Mukwala akienda kuweka goli la tatu, na mimi kweli nimeshuhudia kombe. Kwa hiyo kuna muda lazima tuongee ukweli. Faida ya Simba ilikuwa ni kubwa sana, japo kuna faida na hasara. Faida ilikuwa ni kubwa sana kucheza mechi ya Benjamin Mkapa, lakini kuna vitu ambavyo labda kilikuwa kiusalama zaidi ilikuwa bado havijakamilika. Kwa hiyo tukubaliane na kitu ambacho wenye mamlaka ya mpira wao wameshatoa amri. Kikubwa, klabu ya Simba imetengenezwa kwa sababu ya kucheza mpira, si ndivyo? Na sisi kama kina Sam Simba tuweze kuenjoy kuiangalia klabu yetu. Kwa hiyo mimi naamini popote Simba inacheza mpira na tunapata matokeo. Kikubwa ni kujiamini kwamba sisi ni klabu kubwa, tumeshatengeneza jina katika bara la Afrika. Unapoizungumzia Simba Sports kwenye bara hili la Afrika na hadi nje ya bara la Afrika, kuna kitu mtu anajua kwamba Simba Sports Club ni timu tishio sana inapocheza katika uwanja wake wa Benjamin Mkapa, ambacho tayari yani saikolojia inakwenda kuharibikia wapinzani ambao wanakwenda kucheza na Simba kabla hawajacheza, tayari wanapeana hizo habari. Kwa hiyo utake usitake, Benjamin Mkapa ulikuwa unafungwa. Kwa hiyo ninaamini hata hii scenario tunaweza tukaibeba tukaipeleka New Amaan Complex. Kwa hiyo tunaamini tuna viongozi ambao wanaweza kufanya haya ili kuipa support Simba yetu na wachezaji wetu kwenda kuwafanyia counseling kwamba jamani, hiki kitu tulikuwa tunakihitaji toka tunaianzisha Simba 36. Kwa hiyo leo imekuja hii fursa ya pili katika nchi yetu. Fursa ya kwanza tulishindwa kukibeba mbele ya rais wetu ambaye sasa hivi yuko mbele ya haki, Mwenyezi Mungu amrehemu Rais Ali Hassan Mwinyi. Kwa hiyo mimi naamini tukiungana kwa pamoja, kama slogan yetu inasema nguvu moja, tukiungana kwa pamoja, tukiwa mashabiki wakiplay part yao, benchi la ufundi na wakiplay part yao, management, mimi naamini chochote kinawezekana kwenye pichi. Simba anaweza kushinda.
vipi kwako ni bora ungerudishiwa fedha yako au achiwe tiketi mpaka tarehe 8?
Ukisema kurudishiwa pesa ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu ukishakata tiketi, ile tiketi inaingia kwenye michakato mingi, tayari serikali washachukua fedha yao, si ndivyo? Ukisema wewe upewe pesa yako, utapewa pesa yako kamili 30,000 au shilingi 20,000, tayari ile tiketi kuna pesa zimeshagawanywa. Kwa hiyo klabu yako utaipa hasara. Kikubwa ni kutengeneza imani, ni kutengeneza imani na klabu yako, kwa sababu hiki kilichotokea kimekuja kwa mtazamo tofauti na wao hawajapenda hiki kitu kitokee. Tayari CAF walishatoa confirm kwamba Simba versus Berkane mechi itachezwa Benjamin Mkapa. Lakini nyuma klabu yangu ilishaomba kwamba baada ya El Masry kuchikuja official, Simba inajulikana uwanja wake nyumbani ni Benjamin Mkapa, na ndio maana hata katika awali ilikuja vile Simba versus Berkane itafanyika Benjamin Mkapa, inakuwa vile, lakini wao official walivyokuja kutoa CAF ikawa inasoma Amani. Kwa hiyo sasa Simba wakaja kuzinduka dakika za mwisho, wakati bado serikali haijatoa go ahead.